Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu. Kuna terminology tumeingiza hapa ambayo isipopatiwa majibu bado watu hawajui Roho Mtakatifu ni nani. Nafsi ni psyche, nafsi ni nefeshi, nefeshi ni utu, nefeshi ni mtu. Kwa kama ndivyo, kama nefeshi ni utu, kama nefeshi ni mtu, maana yake Roho Mtakatifu ni mtu wa tatu katika uungu. Mtu wa kwanza ni Baba, mtu wa kwanza ni Baba, mtu wa pili ni Neno, mtu wa tatu ni Roho Mtakatifu. Ayubu sura ya 9 mstari wa 32. Ayubu 9 mstari wa 32. Ayubu anasema hivi, Ayubu anaongea na rafiki zake akina Elifazi, anawaambia hivi, kwani yeye si mtu kama mimi hata nimjibu, hata tukaribiane katika hukumu. Ayubu anaongea na Elifazi, anaongea na Sofari, anaongea na Bildadi, anawaambia hivi, kwani Mungu si mtu kama mimi ili tukaribiane katika hukumu, tusemezane. Kuna nafasi ambayo watu wanabidi wafike sehemu waanze kumjua Mungu, kwa sababu kuna watu wana picha wanahisi kama Mungu ni jamaa fulani liko kwenye kiti cha enzi, alafu liko serious masaa 24 linasubiri mmoja awaze vibaya alafu limuue pale pale. Kuna mtu angekuja kwenye mkesha hapa saizi kama Mungu angekuwa anafanya hiyo kazi sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwani Mungu sio mtu ili tukaribiane tuzungumze? Maanake Ayubu anamjua Mungu kama mtu, na ili tuseme vizuri tuelewane kwamba Roho Mtakatifu ni mtu wa tatu, lazima uwe na uelewa wa rohoni kwamba Roho Mtakatifu kama ni Mungu, maanake Mungu ni mtu. Roho Mtakatifu kama ni mtu, ndio maana hasa kwenye Mwanzo 1:26 inatokea tu pale inasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Bwana asifiwe. Ameikuta wapi? Kwa sababu yeye ni mtu, anataka afanye mtu kama yeye. Sasa jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hasa ni nani? Ni Mungu nafsi ya tatu. Mungu nafsi maana yake Mungu mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mtu wa tatu katika uungu. Kuna maana sasa tunakwenda tunaanza kusema Roho Mtakatifu ni nguvu. Ukisema Roho Mtakatifu ni nguvu, tunaanza kusema Roho Mtakatifu anasema. Tunaanza kufundishana sifa za Roho Mtakatifu. Anasema, ana akili, ana utashi. Unasema nguvu huwa zinasema. Nguvu zina akili, nguvu zina utashi. Sehemu kubwa ya watu hawawezi kuishi na Roho Mtakatifu kwa sababu hawajamjua hasa ni nani. Hawajajua Roho Mtakatifu ni nani. Kwa hiyo wana picha ya kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu, kwa sababu ni zamu ya mahubiri. Sasa tunaziita hizo nguvu zitusaidie kuhubiri, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu, ni zamu ya kusifu na kuabudu, tunaziita hizo nguvu. Roho Mtakatifu ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 anasema hivi, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Narahisisha maelezo. Mungu wa amani mwenyewe akutakase kabisa wewe, roho yako, nafsi yako na mwili wako. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sababu alikuwa mmoja ambaye ana nafsi tatu, anamfanya mtu mmoja ambaye naye ana nafsi tatu. Anamfanya mtu ambaye ana roho, ana nafsi, alafu ana mwili. Lakini akitokea ni mtu mmoja. Ndio maana Yesu Kristo akiwa duniani, wanafunzi wanasema utuonyeshe Baba, inatosha. Anajibu anasema mimi niko na ninyi siku zote. Mnasema niwaonyeshe Baba tena? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni mmoja ana nafsi ngapi? Tatu. Mtu naye ni mmoja ana nafsi tatu. Kwa Roho Mtakatifu ni mtu wa tatu katika uungu. Tukishajifunza hivyo, tukajua hivyo kwamba Roho Mtakatifu ni mtu, kuna mahali fulani Biblia inasema msimzimishe Roho. Kama unavyoweza kumkwaza mtu, unaweza ukamkwaza Roho Mtakatifu. Kama unavyoweza kumfurahisha mtu, unaweza kumfurahisha Roho Mtakatifu. Sasa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini sasa tukiwa na mtazamo ya kwamba ni nguvu, Ni uwezo, ni mamlaka. Hatuwezi kuzifurahisha nguvu. Sawa sawa. Tukianza kufundishana ushirika na Roho Mtakatifu hatuwezi kuelewana. Kwa nini? Tumeanza kukosea maana ya Roho Mtakatifu toka mwanzo. Kwa Roho Mtakatifu kama mtu anaweza akaja katikati ya watu akafanya jambo katikati yao. Roho Mtakatifu kama mtu anaweza kuwatembelea kwenye mkesha wa usiku wa leo, alafu ukaondoka kwenye mkesha ukasema sijawahi kuhudhuria mkesha kama ule.